Hi, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky. Karibu sana kwenye LoveClinic ya Rick Media, sehemu ambayo tunajifunza mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Hapa tunazungumza zaidi kuhusiana na mapenzi, masuala mazima ya mahusiano. So hapa kuna tips mbalimbali tutazipata hapa, na leo hii tuko na jambo moja ambalo nimeona kwamba la msingi sana kuzungumza, kujuzana kidogo kuhusiana na hili swala. Vitu vya kufanya wakati wa tendo, wakati wa tendo la ndoa, au unasema wakati wa seksi, vitu vya msingi sana vya kufanya. Ukivifanya hivi vinaweza kukusaidia kufanya tendo lako kila mmoja akaenjoy ku have sex, kwa sababu seksi ni kitu ambacho kila mtu anapaswa kuenjoy pale ambapo mnakutana, kwa sababu ni watu ambao mnapendana. Seksi ina add value kwenye mahusiano, so ni kitu fulani cha msingi sana ambacho unatakiwa ukichukulie in a serious way. So nipo hapa kukuambia vitu ambavyo unapaswa kuvifanya wakati wa tendo. Of course kuna vitu vya kufanya kabla ya tendo, kuna vitu vya kufanya wakati wa tendo, kuna vitu vya kufanya baada ya tendo. So kuna vitu vingine vya kuzungumza wakati mwingine, hizo mada zingine, lakini leo nipo hapa kuzungumza na wewe kuhusiana na vitu vya kufanya wakati wa tendo. Tayari mnafanya tendo lenu, ni vitu gani vya kufanya? Unapaswa unasema kucommunicate, kuwasiliana. Unajua wakati wa sex kuna vitu mwingine hapendi umfanyie. Mfano, kuna wanawake hawapendi kunyonya, kunyonywa, wanasema kunyonywa kwenye uke. Lakini pia kuna wanaume hawapendi kunyonywa pia hivyo hivyo kwenye ume. So mkicommunicate mapema, kuna vitu ambavyo mtakuwa mmeepuka kuvifanya au kukerana wakati wa sex. Mfano mwenzako unang'ang'ania kumnyonya, kumbe mwenzako hata enjoy hilo swala unalomfanyia na hapendi, ila hawezi kukuambia. Lakini mkicommunicate wakati wa sex kwamba are you good, una enjoy, una nini, kidogo naye anajifanya anaona kwamba hili kitu ninachofanyiwa na mimi nakipenda. Unajua kwamba kama hupendi, unaona hata ishara zake anazokufanyia kwamba hapa hapendi ulichokifanya. Kitu kingine ambacho unapaswa kufanya wakati wa sex ni kuonesha ushirikiano. Of course kumekuwa kuna ile tabia, wengine sio ndio jinsi walivyo au iko vipi, wakati wa sex unakuta mtu haoneshi ushirikiano. Ni mtu ambaye yani ukimshika sehemu fulani, yani haoneshi hata response. Kama unasemaga sisi wanaume, amelala kama gogo, amekaa kama gogo. Onesha ushirikiano. Endapo mwenzako amekutouch sehemu ambayo unaona iko sensitive, onesha aone kwamba okay, ninachokifanya na mimi kumbe mimi mbabe. Hasa sisi wanaume sometimes huwa tuna enjoy kuona kwamba okay, mwanamke wangu labda na sex naye, unajua ana jinsi ambavyo anasema ana mooning zile zinakuwepo nzuri sana, ananungunika vizuri. Sasa nungunika tunahitaji Kiswahili kirahisi zaidi. Sijui tunahitaji, lakini ni kitu fulani ambacho ukikifanya kwako mwanaume, mwanamke, kinamuongezea hamasa mwanaume wako wakati wa sex, lakini pia kinamfanya aone kwamba okay fine, kumbe anachokifanya kinakufanya wewe uenjoy. Lakini ukiwa kimya sana inaboa. Lakini pia hata kwako mwanaume, sio una sex upo kimya tu, napo inaboa. Lazima uoneshe ushirikiano wakati wa sex. Mwanamke wako anapokushika sehemu fulani, anapokufanyia kitu sehemu fulani, onesha kwamba okay fine, hapo umenishika sehemu sahihi na mimi nimekipokea vizuri. So hili jambo la msingi sana la kufanya wakati wa sex. Lakini pia don't afraid to ask. Usiogope kuuliza wakati wa sex. Why? Kwa sababu kuna wakati mwingine, mfano wakati wa sex unaweza kumweka mtu style fulani hivi ikamboa, yani akawa anaumia. Muulize mpenzi wako, are you okay? Are you enjoying? Vitu vya hivi msingi kuuliza jamani wakati wa sex. Hizi mawasiliano fulani mazuri ni muhimu sana kuyafanya. Unapouliza inakupa room kuona kwamba okay, niko kwenye right direction na mwenzako. Sasa wewe hutaki kuuliza, unaendelea tu, unamwekea mwenzako sex position, kumbe mwenzako ana mshono, unamuumiza, au kuna vitu fulani ukivifanya vinaboa, unajua hivi vinaboa. Sasa usipouliza kabla kama mwenzako anavienjoy, basi kiuhalisia utamfanya mwenzako aone kama vile miausho. Lakini pia mfano, kuna baadhi ya wanawake huwa wanapenda zile rough sex, au wanaume wanapenda rough sex. Mwingine wenzako kumbe hapendi hivyo unavyomfanyia, unamfanya kama vile aone kama anacheza pono. Sasa hiyo kitu sio nzuri kwenye mahusiano au wakati wa sex, niseme hivyo. Sio vizuri sana kufanya vitu kama hivyo. Unatakiwa kuask kama mwenzako yuko ready for that au anaenjoy hicho kitu, ni kitu cha msingi sana. Lakini pia wakati wa sex usilaumu. Mfano, mpo mna sex ila mwenzako haoneshi ushirikiano, unaanza wewe naye hata uoneshi ushirikiano bwana, unajua zile. Wakati mpo kwenye sex hapo hapo, subiri umalize, mkishamaliza utamwambia hiki kitu mimi sijakipenda. Au mfano unakuta mwenzako labda ana tatizo kidogo. Of course wanawake huwa wana changamoto sana ya Unakuta mambo matatizo ya magonjwa ya uzazi, unakuta yuko nayo sehemu za uke, labda anatoa uchafu, anafanya nini. Hasa wewe una sex afu unaambia mbona ni mchafu hivi, unajua hivyo vitu vinakata, alafu haviwezi kutoka akilini mwake. So sometimes inabidi sometimes uwe mpole ili vingine ukimaliza ndio unachagua lugha rahisi au lugha nzuri ya kumwambia ili mwenzako pia aweze kuelewa. So usikae ukamlaumu mtu wakati wa sex, inakata vibe sana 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 sana. Acha mfanye, mkimaliza mtadiscuss kitu ambacho umekiona kwamba ni mapungufu ambayo mwenzako yuko nayo. Lakini pia hata hivyo tukulaumu tu sio kitendo kizuri kwamba wewe mbona hauoneshi ushirikiano au wewe mbona taa ni vitu fulani hauna. Sasa hiyo sio nzuri pia. Lakini pia wakati wa sex don't talk about your past. Kuna wengine sijui wana akili za aina gani, lakini wakati wa sex unakuta anaanza kuzungumza mambo ya zamani huko, oh, sijui nani, unajua zile ushaona zile sometimes mpo kwenye sex afu mtu anataja jina la ex wake. Ndio hapo tunasema hapo. Usiongee kuhusiana na past yako. Yaani vitu vyote vya past usivirelate kwenye mahusiano yako ambayo kunayo muda ule pale una sex, katika sex yako. Hiyo kitu sio nzuri kabisa na inaweza kufanya mwenzako asienjoy kabisa sex ambayo mnafanya. So usilete past zako, fulani alikuwa anafanya hivi wakati mna sex, au wewe mbona ulifanya kitu fulani wakati mna sex, unaweza kuleta masuala ya kesi. Inamtoa mwenzako kwenye mood. Hiko ni kitendo kizuri mnachokifanya, Kama mpo kwenye ndoa ni kitendo kizuri. Nyie kama mnafanya mko nje ya ndoa mtajua wenyewe huko ni dhambi hiyo kitu kwa dini zote. So kile kitu nataka kila mtu aenjoy. So sio muda wa kuanza kuzungumza maisha yetu ya nyuma wakati wa sex. Umeelewa? Lakini pia don't talk too much. Don't talk too much. Unajua kuna wengine kwenye sex wanaongea sana. Yaani hautakiwi kusex huku ukiwa kimya. Lakini usio unaongea sana mpaka unaboa. Sababu ukiwa mtu anasema too much is harmful, wanasema hivyo wazungu. Usiongee sana wakati wa sex. Just kuwa na maneno machache ambayo yako romantic. Usio unaongea, ule sio muda wa discussion, sio muda wa kuzungumza mambo mengi, ni muda wa kupeana huduma nzuri. So epuka sana kuongea sana wakati wa sex pia. Ni kitu kizuri na kitamfanya mwenzako pia aweze kuenjoy sana hiyo sex ambayo mnaifanya. Usirekodi chochote wakati mwenza wako hajui. Kwanza lazima ufahamu faida na hasara za kurekodi. Kumekuwa kuna mambo ambayo yanafanyika sana siku hizi, video zimevuja kuchafua hali ya hewa. Hii inatokana na hii swala. Unarekodi video kwa siri au afu baadaye unakuta inakuja inavuja mtandaoni. Hiyo kitu sio kizuri. So sio kitu cha kufanya wakati wa sex. Na hata kama mnarekodi kwa ajili yenu, sio vizuri. Okay, mshirikishe basi mwenzako. Mnaweza mkarekodi, mkatunza kwenye faili za nyumbani, lakini sio kitu ambacho kinatakiwa kwa sababu ni privacy yenu hiyo. Haipendezi kurekodi wakati wa sex. Tena unakuta mwenzako akija kugundua ni kwamba unamrekodi, utamkata sana na usitegemee kama vile atakuwa tena comfortable na wewe wakati wa sex, kwa sababu ataona kwamba umemfanyia usaliti wa kihisia, hujuma za kihisia, ni which sio kitu kizuri kabisa kukifanya wakati wa sex. So hivyo ni vitu vichache ambavyo nimesema ni share na wewe leo hii kupitia LoveClinic ya Rick Media, tufahamu kuhusiana na vitu ambavyo hatupaswi kufanya wakati wa sex. Lakini pia kuna mengine ya kuongezea, mfano matumizi ya simu, mfano mna sex, simu imepigwa, unapokea, unaongea, hiyo haitakiwi. Ndio maana nasema wakati wa sex mnatakiwa mweke simu zenu silent, yani kwamba hata mtu akikupigia basi usijue. So mna sex, simu inaita, unachukua, unapokea simu, au wakati wa sex unafanya movement zako zingine, hiyo haipendezi. Unatakiwa uwe focus na kile kitu, mmalize, kila mtu aenjoy na mambo mengine yaendelee. I hope kuna kitu utakuwa umekipata hapo. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Subscribe hapo kupitia YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata habari mbalimbali za burudani, lakini pia kama hivi LoveClinic ya Rick Media unaipata hapa kwa kupitia channel yetu. Bye bye.